Kuweza kuharibu amani, alafu sisi wenyewe hatuna neno, tumwangalia tu kawaida tu kwamba hivyo ndio sawa sawa, au maneno yasiyokuwa ya fikra, maneno ya watu juhala, anayeweza mtu kusema kwamba wacha kinuke. Sasa kishanuka ni maana yake nini? Kishanuka ndio utakaa wewe katika nchi, atakaa shangazi yako katika nchi, atakaa babio katika nchi, patakalika tena mahala hapo. Hilo la kwanza. Lakini la pili la kufikiri ambalo Mungu ametuambia katika Qur'an, ametuambia kila mara, akituambia anataka tuzitumie vizuri zile akili zetu. Anasema afala taqilun, je, hamtumii akili zenu nyinyi katika kufikiri mambo? Afala tatafakkarun, hamfikiri vizuri mkaingia ndani katika kufikiri. Katika jambo lolote ukitaka kulifanya ni sharti ufikiri vizuri. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake. Mmefikiri vizuri mpaka mnaona ati ni mahala unaweza ukafanya jambo lolote na hata likitokea halina neno. Tusighilibiwe, tusighilibiwe Waislamu, na tusighilibiwe hata Watanzania wote, tusighilibiwe. Lazima tufikiri mtu, tumuasesi yule mtu kwamba anatuambia nini, nini itatokea, faida yake ni ipi, tutakuwa katika hali gani baada ya kumfuata mtu huyo. Haya ndio mambo yanatakiwa watu watazame, na ndio Uislamu umetufundisha vitu vya namna hiyo. Nitaka kidogo nipasemee hapa, nitupe maneno haya kwa Waislamu na Watanzania ili tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya amani katika nchi, lakini lazima tuelewe tumezungukwa, alafu tuko katikati, tuko center. Wenzetu waliotuzunguka wana amani? Wengi wao hawana amani. Wanakimbilia wapi? Tanzania. Ikichafuka Tanzania, twenda wapi? Jalla jalalu. Lazima tuangalie. Haya ni mambo muhimu sana, hatakiwi kufatafata tu. Mtume sallam amekataza akasema, wala anawaambia sahaba mmoja, wala takun immaa, usiwe ngoma iko, yani usiwe mtu ambaye likitokea jambo fulani, mimi niko pamoja na fulani, ana maa fulani, ana maa fulani. Hapana, we mwenyewe utumie fikra zako katika kuona namna gani unaweza ukasababisha machafuko katika nchi. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharar, moto mkubwa asili yake cheche. Kamata maneno hayo, moto mkubwa asili yake cheche. Kila unavyoiachia cheche kwamba haina neno, haina neno, ni cheche tu ya moto, haina neno, baadaye kutatokea mlipuko mkubwa, haiwezekani kuuzima. Kwa hiyo tusikubali kabisa viashiria ambavyo vinaweza kutuharibia amani yetu katika nchi yetu nzuri ya Tanzania, na tuko katika mwaka mbaya ambao wanaweza wakatokezea watu wakaharibu amani. Mimi sina mahali pa kukimbilia, na mimi na hakika na wewe huna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo ni juu yetu basi, kama ni hivyo, kuitunza amani.